Mapenzi yako yanatisha, baraka zako zinatisha, rehema zako zinatisha. Unastahili kuabudiwa ni Bwana, hakuna kama wewe. Tunakupenda kwa ajili ya rehema zako na upendo wako, hakuna kama wewe. Tukuzwe, ubarikiwe, uinuliwe kwa ajili ya wema wako na yote unayozidi kuyatenda. Tunakubariki, tunakuhimidi, tunakusubiria maonekano kwa namna ambayo yatakayotokea. Asante Baba kwa ajili ya rehema zako na upendo wako ni Bwana. Tunakupenda kwa ajili ya lango la leo. Asante kwa kumetutoa kwenye mambo yote mabaya, umeanua uumbaji wa mambo yote mabaya. Tunakushangilia asubuhi ya leo kwa damu yako imekuwa hiyo. Jana Mungu ameendelea kuanua mambo mabaya yaliyokuwa yakionekana kila mahali, na tunaendelea leo. Naanza na Ezekiel 2:3 mpaka 5. Ezekiel, anza na Ezekiel 2:3 mpaka 5. Ezekiel 2:3 mpaka 5. Nataka uone jinsi tulivyokuwa tunaonekana mbele za Mungu hapa katika majira zote, na Mungu anatutoa mahali hapa. Naye aliposema nami, Roho ikaniingia ikanisimamisha, nikamsikia yeye aliyesema nami. Akaniambia, mwanadamu, nakutuma kwa wana wa Israeli, yani nakutuma kwa kanisa, kwa mataifa wanaoasi, walioniasi mimi, wao na baba zao wamekosa juu yangu, naam hata hivi leo. Na wana hao wana nyuso zisizo na haya, na mioyo yao ni migumu. Mimi nakutuma kwa hao, nawe utawaambia, Bwana Mungu asema hivi. Nao kwamba watasikia au kwamba hawatasikia, maana ndiyo nyumba ya kuasi hao. Hata hivyo watajua ya kuwa nabii amekuwako miongoni mwao. Shika neno limepewa neema kubwa ya kutisha. Sasa ndio sura halisi iliyokuwa inaonekana mbele za Mungu kwamba katika majira zote na katika vizazi vyote kusanyiko lilionekana ni wana wa nini? Wa uasi. Kwa hiyo mambo haya hayafai. Majira zote zilizopita, vizazi vilivyopita, Israeli, kanisa lilionekana ni nyumba ya kuasi. Kwa hiyo hata Mungu akimtuma yeyote alikuwa anamwambia wewe nenda tu uongee, wakubali wasikubali, mimi nachojua hao ni nyumba ya uasi, lakini watajua kuna aliyesema. Kwa hiyo kwa kuwa sasa tumefika mahali pa Mungu kuanua uumbaji uliopita, leo tunaanua uumbaji huu wa kanisa kuonekana ni nani? Waasi. Kwa sababu Mungu aliona hivyo. Uumbaji wa kanisa kuonekana nyumba ya uasi unaanuliwa na Mungu mwenyewe leo, anuliwa na Mungu Baba mwenyewe aliyepewa enzi yote, mamlaka yote, utawala wote Fika mahali pa kuhurumiwa na Mungu, badala ya kuonekana ni nyumba ya waasi, basi tutaonekana ni uzao wa Mungu Baba. Lakini ilikuwa ni lazima uumbaji huu uondolewe, kwa sababu aliyemtamkia Ezekiel ni Mungu Baba mwenyewe. Tunaomba tumshukuru Mungu, alafu sasa turuhusu Mungu aingie kati, aanue uumbaji huo wa uasi. Mwambie Mungu asante. Baba, kwa damu yako tunakubariki, tunakuinua Mungu unayestahili kuabudiwa. Hakuna kama wewe, jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe. Mapenzi yako yanatisha siku ya leo. Tunakubariki, tunakuinua, maana ni Mungu mzuri unayestahili kuabudiwa. Hakuna kama wewe, tunakubariki, tunakuhimidi. Asante kwa ajili ya kutufikisha mahali pa kuanua uumbaji wa mambo mabaya katika vizazi vyote vilivyopita na katika majira zote zilizopita. Tunakutukuza asubuhi ya leo. Baba, asante kwa huruma zako, asante kwa kuwa ni wewe uliyepewa enzi, mamlaka na utawala na nguvu, na umetufikisha kwenye zaidi ya wingu na zaidi ya mamlaka. Baba, tunakushukuru, tunakuinua kwa kuwa unatisha, hakuna kama wewe. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe kwa ajili ya rehema zako na upendo wako. Tazama majira ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, kizazi cha kwanza, cha pili, cha tatu, cha nne. Baba, na hata baada ya unyakuo tumeendelea kuonekana ni nyumba ya uasi. Baba, leo tunasimamisha toba yako mwenyewe, na uko mahali hapa zaidi ya wingu, uko mahali hapa zaidi ya mamlaka, kuondoa uasi huo, kuondoa takataka hizo, maana ni wakati wa wewe kuanua uumbaji. Unaikunja uumbaji na ukunja kama karatasi. Asubuhi ya leo tunakubariki kwa kuwa uumbaji wa sumu ndani ya kanisa, uumbaji wa mtambo wa sumu unaofuta asubuhi ya leo, uumbaji wa sumu mbaya ndani ya kanisa unauondoa, uumbaji wa uongo ndani ya kanisa unauondoa, uumbaji wa uongo, uumbaji wa uzushi na ushirikina ndani ya kanisa utauondoa, uumbaji wa uchawi na ushirikina na waka na ulozi na dua mbaya na maombi mabaya utauondoa ndani ya kanisa, uumbaji wa kwenda kinyume na wewe, uumbaji wa kukutukana wewe, uumbaji wa kukuasi wewe, uumbaji wa uovu na dhambi utauondoa ndani ya kanisa, uumbaji wa kukataa kwama kituo utauondoa ndani ya kanisa mwenyewe, tena unauondoa, hautaonekana tena. Asubuhi ya leo tunakushangilia, maana ni wewe unayetenda haya, hakuna mwingine anayeweza. Kwa damu yako imekuwa kubwa. Kumbuka, aliyeona kwamba kanisa lilikuwa hivyo ni nani? Ni Mungu Baba mwenyewe. Na katika vizazi vyote hakuna aliyeweza kuanua uumbaji huo, na aliyekuja kuanua ni yeye mwenyewe. Maana umeona amekuja akiwa zaidi ya wingu, akiwa ni zaidi ya mamlaka. Sawa, eh? Kulikuwepo na makafara mengi ambayo yanasababisha uasi uendelee. Kulikuwepo na makafara mengi ambayo yanasababisha Mungu kile anachozungumza kisitendewe kazi. Sana sana ni matusi tu. Kwa hiyo asubuhi ya leo nataka turuhusu damu ya msamaha ipite kila mahali. Sawa? Damu ya Mungu mwenyewe itiririke kwenda kila mahali kuhakikisha kwamba muonekano huo mbele za Mungu hautakuwepo tena. Muonekano huo kwenye familia ya watakatifu, muonekano huo kwenye maagano ya watakatifu, muonekano huo ndani ya taifa, kwa sababu umeona kabisa kanisa na taifa vyote vinatamka hivyo. Kwa hiyo mwambie Mungu, tunavaa damu ya msamaha, tunaenda kila mahali kwenye level ya familia, level ya agano, level ya biashara. Uovu huu hautaonekana tena, maana umekuja kukuanua wewe mwenyewe ukiwa kwa level ya zaidi ya mamlaka, zaidi ya mtawala, zaidi ya mwenye nguvu, zaidi ya enzi. Baba, kwa damu yako tunakubariki asubuhi ya leo, hakuna kama wewe. Asante kwa kuwa majira yako ya kutawala imefika, majira yako ya kumiliki uumbaji wako ambao sasa umeondoa wa zamani, umeleta uzao wako. Baba, tazama ni majira yako wewe na sisi uzao wako kukaa imara. Tunakubariki asubuhi ya leo kwamba hutasikia matusi ndani ya kanisa, hutasikia takataka, hutasikia uasi, hutasikia uovu na dhambi, hutasikia vinyago, hutasikia ukaidi, hutasikia ukafiri wa aina yote tena. Asubuhi ya leo tunalibariki jina lako Vizazi vyote hali ilikuwa sio ya kawaida. Naunganisha hii na Mathayo 13:24 mpaka 30, unakuta kwamba kumbe katika majira zote magugu na ngano ilikuwa ni lazima viwe pamoja, maana ni Mungu Baba pekee mwenye uwezo wa kutenganisha. Ndio maana yake, kwa kuwa kila aliyowatuma haikuwezekana. Anasema akawatolea mfano mwingine akisema, ufalme wa mbinguni umefanana na mtu aliyepanda mbegu njema katika konde lake, lakini watu walipolala, akaja adui yake akapanda magugu katikati ya ngano, akaenda zake. Baadaye majani ya ngano yalipomea na kuzaa, yakaonekana na magugu. Watumwa wa mwenye nyumba wakaenda wakamwambia, Bwana, hukupanda mbegu njema katika konde lako? Imepata wapi basi magugu? Akawaambia, adui ndiye aliyepanda hivi. Watumwa wakamwambia, basi wataka twende tuyakusanye? Akasema, la, msije mkakusanya magugu na kuzing'oa ngano pamoja nayo. Viacheni vyote vikue hata wakati wa mavuno. Na wakati wa mavuno nitawaambia wavunao, yakusanyeni kwanza magugu, muyafunge matita matita, muyachome, bali ngano ikusanyeni ghalani mwangu. Shika neno, utapewa neema kubwa ya kutisha. Kwa hiyo basi unaona kumbe katika vizazi vyote hali halisi ilikuwa hivyo, na kwa kuwa tulishaona kwamba negative times positive is equal to negative, kumbe wote tulionekana hivyo. Kwa hiyo amekuja mwenyewe achome magugu, aache ngano, maana ana uwezo huo kwa sababu amepewa enzi, mamlaka, utawala na nini na nguvu, na ana maarifa hayo, maana ni wakati wa majira hiyo imara ya kukaa imara. Shika neno, utapewa neema kubwa ya kutisha. Kwa hiyo nataka kumshukuru Mungu kwamba magugu yaliyokuwa ndani yako, kwa maana ya magonjwa yaliyokuwa yaishi, magugu yaliyokuwa nyumbani, shida, magugu yaliyokuwa kazini, magugu yaliyokuwa ndani ya kanisa, Mungu mwenyewe kwa nguvu zake na uweza wake na mamlaka yake na enzi yake atayang'oa. Atayang'oa.